Habari za wakati wa mtazamaji, breaking news tuliyopokea hapa inaeleza kuwa Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amemteua mbunge wa Muheza Hamis Mohamed Mwinjuma almaarufu kama Mwana FA kuwa naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, akichukua nafasi ya Pauline Philipo Gekul ambaye amehamishiwa Wizara ya Katiba na Sheria. Taarifa hii tumeipokea muda na wakati huu ambapo taarifa inaeleza hivyo kama ambavyo nimekujuza hapo. Tayari wasanii mbalimbali na wadau mbalimbali wamempongeza Mheshimiwa Mwana FA kwa kupata nafasi hiyo. Rosary anasema wow, big congrats Mwana FA, unastahili. MC Garab anasema hongera sana. Mwasiti anasema hongera sana. Beka Flavour pia anasema hongera sana. Maua Sama anasema falsafa baba. Tunafahamu Maua Sama ni moja kati ya watu ambao wanamheshimu sana Mwana FA kwa sababu amewagusa kutoka kule alikokuwa mpaka sasa hivi tunamwona Maua Sama huyu, basi mchango mkubwa ni wa Mwana FA. Uncle Zuma anasema mashallah. Nifa anasema good news. Maarifa anasema samaki ameingia kwenye maji, congratulations mastermind. Huyu hapa Malika Design anasema woyo, asante sana, hongera. Aha, Sajay anasema falsafa. Watu mbalimbali wanamwaga pongezi kweli kweli. Kina Max Warioba, kina Jessica Mshama, kina Rest Cosmetics wote anasema dreams are valid. Waliosoma IFM wanaojua uwezo wa Mwana FA toka shule, naamini atafanya vizuri zaidi kwenye uongozi na nafasi inaendana naye. Hongera mheshimiwa. Kwa hiyo taarifa njema hiyo kuhusiana na Mwana FA kupata shavu hilo la kuwa naibu waziri. Kwa hiyo tunatarajia kuona mambo mengi sana kwenye wizara hiyo ya utamaduni, sanaa na michezo. Bwana, taarifa njema kabisa hiyo kwa wana hip hop, wanajua namna mwamba huyu ambavyo amekuwa ni muhimili wa muziki kwa kipindi kirefu nchini Tanzania na amekuwa akifanya makubwa sana. Sasa hivi sasa amepata shavu hilo zito kabisa. Itakuwaje? Wacha tuone utendaji wake utakavyokuwa. Sisi tunamtakia kila la heri Mheshimiwa Hamis Mohamed Mwinjuma maarufu kama Mwana FA katika nafasi hiyo mpya ambayo amepewa heshima na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana, subscribe hapo, endelea kupata stories zetu nyingi zaidi. Sasa kisasa zaidi.